Tukisimama hivi tunamkumbuka Sheikh Abdulrahman Makonde, Mwenyezi Mungu amrahamu, alijalie nuru kabri lake inshallah. Kesho shughuli itakuwa Mwandege kwa Alhaji Nandule. Wapenzi wa Mtume, usafiri utakuwa Shadhil na msikiti wa Mwenye Mkuu. Basi zitakuja saa 2 asubuhi ndiyo safari itaanza kuelekea Mwandege katika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Jumanne tutarudi hapa hapa kwa niaba ya Khalifa Maalim Seif Sharifu Abdurrahman, kutakuwa na hauli ya wazee wetu. Basi baada ya Isha tutarudi hapa kuja kuwaombea wazee wetu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tarehe 25 mwezi huu wa 8 hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam itakuwa Kijitonyama kwa Alimaua, Madarasati Tauhid kwa almarhum Sheikh Hamis Pesa Mbili. Ukifika maeneo ya nyumbani kule, basi ushafika madarasa hiyo ya Tauhid. Tarehe 26 Sheikh Mkumba ambaye kwamba ametoa maneno kwa awamu hii ya mwisho tumemsikia, naye anatualika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. MC atakuwa Sheikh Hamisi Changwaru. Lakini tarehe 1 ya mwezi wa 9 hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam itakuwa madarasati Babu Salam kwa Sheikh Abdallah Isa. Tarehe 2, si tarehe 1. Tarehe 1 itakuwa Temeke, mtaa wa Lang'ata kwa Sheikh Juma, kule nako ataswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mimi naomba kwa upendeleo uitangaze shughuli ya shekhe wetu wa mkoa tarehe 9. Unaonaje?
Sawa. Shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar wa Kawambwa anatualika wana Dar es Salaam wote na tuliokuwa nje ya Dar es Salaam tarehe 9 ya mwezi wa 9 2023 muda baada al-Isha, twendeni tukamuunge mkono shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Tarehe 25 utakuwa wewe pale kwa pesa mbili, sawa?
Tarehe 25 kule MC ni mimi, lakini kwa sababu ni uwanja wa nyumbani nitampa MC mwenzangu Sheikh Hamis Changwaru, yeye ndo ataongoza kule hadhara na kuiratibu inshallah. Shukran.
Kwa hiyo zote zangu 25 na 26.
25 na 26 zote ni za kwako inshallah. Aswaliwe Mtume Muhammad. Tunaomba tukomee hapo kwa sababu viatu vya Sheikh Abdulrahman Makonde ni vikubwa sana. Yeye alikuwa akihifadhi hadhara mpaka Januari huko. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunatoa hadhara chache chache, na kwa sababu Kariakoo wakarimu mmejaa wengi, Sheikh Abdulrahman aliahidiwa bajaji. Kwa hiyo ile bajaji sasa mnaweza mkaileta kwa mapacho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.